Bila kupandwa kwanza, lakini si kila mbegu huzaa matunda mema. Kila kinachopandwa ndicho kinachovunwa. Kuna mbegu za mwili na matunda yake huonekana wazi, kama vile hasira, chuki, wivu, magomvi na mambo kama hayo. Lakini pia kuna mbegu ya Roho wa Mungu na matunda yake huleta uzima, na matunda yake huwa ni kama vile upendo, furaha, amani, utu wema. Kati ya matunda yote kuna moja lililo kuu, nalo ni upendo. Upendo hauishii tu kwa maneno yetu, unaonekana katika matendo yetu, jinsi tunavyosamehe, kuvumilia na kutoa. Je, maisha yetu yanazaa matunda gani? Watu wanaona nini ndani yetu? Leo tunaenda kuzungumzia huu upendo. Kwa nini ni tunda la Roho? Je, tumeitwa kumpenda nani? Na kwa nini Mungu anataka tuwe na upendo?
Amen. Basi kabla sijaendelea, kama wewe ni mgeni katika channel hii, naomba usubscribe, share, like and comment, na tunaendelea na somo letu.